Rasmi yamezinduliwa mashindano ya Miss Central Zone kwa mwaka 2024, mashindano ambayo yameandaliwa kwa ajili ya kuwasaka warembo kutoka kanda ya kati kwa maana ya Dodoma, Singida na Tabora, ambapo washindi watakaopatikana wanaenda kuiwakilisha kanda ya kati katika mashindano ya Miss Tanzania. Mkurugenzi wa Halima Kopwe Enterprises, Halima Kopwe, amesema lengo kuu la mashindano hayo ni kuibua vipaji vya warembo, lakini pia kuwapatia warembo fursa katika nyanja mbalimbali. Mimi naitwa Rami Ramsey, Ngasa TV.
Tunazindua rasmi shindano au tamasha la Miss Central Zone mwaka 2024. Nikisema Miss Central Zone namaanisha ni shindano ambalo linatafuta warembo kutoka mikoa ya Dodoma, Singida na Tabora, na washindi watakaopatikana hapo wanaenda kuiwakilisha kanda ya kati kwenye mashindano ya Miss Tanzania. Mimi ni mkurugenzi wa Halima Kopwe Enterprises Limited na mimi ndo nimechukua dhamana ya kuandaa Miss Central Zone na ni wakala wa The Look Company Limited ambayo ndo kampuni inayofanya mashindano ya Miss Tanzania. Shindano hili limejikita kwenye kuibua vipaji vya warembo na pia kuwapa jukwaa kubwa ambalo wanaweza kutokea pale. Tunaona kuna warembo wengi wanakuja kuwa viongozi, wanakuja kuwa wasanii na vitu mbalimbali. Mimi mwenyewe ni zao la Miss Tanzania na nilishashiriki Miss Central Zone 2018, japokuwa kwa mwaka ule sikushinda, lakini chimbuko langu ni hapa na tunaona nimeweza kufika stage ya kwenda Miss World na sasa hizi ni mwandaaji wa Miss Central Zone. Kwa hiyo tunaona kwamba hili ni jukwaa zuri kabisa la kuibua vipaji na kutengeneza watu wakubwa kwenye jamii zetu. Katika mchakato wa kupata warembo, tutaanza kutoa fomu. Kwa hiyo kama kuna wasichana wowote huko ambao wanatarajia au wanatamani kushiriki shindano la Miss Kanda ya Kati 2024, mtapata fomu zenu online na pia tutatangaza vituo ambazo mnaweza mkapata hizo fomu. So far tunajua Miss Dodoma watafanya mashindano na tutachukua washindi kutoka Dodoma, lakini wengine tutafanya auditions. Kwa hiyo kaeni chonjo kwa wasichana wote ambao wanatamani kushiriki Miss Central Zone, ingia pale online, tutawaelekeza namna ya kujaza form au uende kwenye vituo tutakavyovitangaza, and then tutaangalia watu ambao tutawapitisha kwenye shindano letu. Kambi ya Miss Central Zone inatarajiwa kuanza June, kwenye tarehe za takriban mwishoni mwa June, lakini fomu mwisho wa kupokea itakuwa ni tarehe 10 June. Kilele cha Miss Central Zone as in finali inatarajiwa kwa wiki ya mwisho ya June. Kwa hiyo mkae chonjo. Mwisho kabisa ningependa kuwashukuru masponsa wetu sana sana sana, sponsor yetu mkuu Ruby International ambayo hii ni kampuni ya madini, lakini pia tuna masponsa mbalimbali ambao wametuunga mkono kama vile Residency Hotel, Royal Village Hotel, Talatala Lounge, Material Estates and Car Agency, Zuri International, Brilliant Experience, Ngasa Online na AFM NTV. Pia napenda kuwaomba makampuni wengine waendelee kutusupport kwenye hili swala letu, kwa sababu hii ni moja ya namna ambayo unaweza ukatangaza biashara yako, bidhaa zako na vitu mbalimbali. Tuwashike mkono wa warembo kuanzia sasa hizi, kwa sababu huwezi jua, tunaweza tukamtoa Miss Tanzania kutoka Miss Central Zone akaenda kututangaza hadi huko duniani. Kwa hiyo tukimbilie hii fursa, tuwasponsor warembo watakaopita kwenye ile finali kushinda pale kuelekea Miss Tanzania, tusponsor ili shindano lenyewe ili lizidi kuwa zuri, tuwape watu wa Central Zone burudani ambao wanastahili. Na
Mimi kwa upande wangu ningependa sana kuwashukuru waandazi wa Miss Kanda ya Kati kwa mwaka huu 2024 kwa kuona kwamba kuna haja sasa ya kulifanya hili shindano hapa, lakini vile vile kwa jitihada zao za kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais za kuhakikisha kwamba tasnia ya urembo inachangia katika kutangaza fursa mbalimbali ambazo ziko nchini ikiwemo Kanda ya Kati ambayo inajumuisha mikoa ya Dodoma, Singida na Tabora. Tunaamini kabisa kupitia mashindano haya basi dunia itaelewa fursa mbalimbali ambazo ziko nchini kupitia mamisi wetu hawa ambao wanaendelea kututangaza vizuri, lakini vile vile watu mbalimbali, wadau mbalimbali watakaoshiriki. Kwa hiyo ni jambo jema na tungependa kutoa wito kwa wadau mbalimbali kuendelea kusupport mashindano haya ili kuyafanya yawe yenye tija zaidi katika eneo letu na kupanua wigo wa ajira kupitia tasnia ya urembo. Kwa hiyo karibuni sana, na tungependa sasa vyombo vya habari lakini na wadau wengine muweze kuyapa platform ya kutosha haya mashindano ili kwamba yaweze kutumika kufafanua lakini vile vile kuakisi Dhamira ya viongozi wetu, kwa mfano kwa mkoa wa Dodoma, viongozi wetu wanatamani jiji la Dodoma au mkoa wa Dodoma uwe ni kitovu cha utalii wa michezo, utamaduni na sanaa. Sasa mashindano kama haya yanasaidia vile vile kutekeleza ile azma ya kuifanya Dodoma ile fahari ya Watanzania, basi inaakisiwa humo kupitia mashindano kama haya. Nashukuru sana kwa kupata fursa hii kwa eneo letu la Dodoma hapa. Asante sana.